Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni Mwalimu Abdukarimu. Leo ndugu zangu, tunataka kuweza kuzungumzia kuhusiana na habari ya mizimu. Sasa kuna elimu hapa ambayo elimu hii inatokana na ndoto inayohusiana na mizimu, sawa? Unaweza ukatambua kwamba una mizimu dhaifu ama mizimu yenye nguvu kupitia ndoto kuhusiana na chakula. Kuna watu wanakuwa wanaota wanakula chakula, sawa? Ukiwa unaota unakula chakula mara kwa mara wakati wa usiku, maanake hiyo inakujulisha kwamba una nguvu za kimizimu ambazo ni dhaifu. Unanielewa vizuri? Lakini kuna watu wengine ambao huwa mara nyingi wanaota vyakula lakini sio wenye kuvitumia vyakula, na wanapokuwa wanakaribishwa vyakula hivyo wanakuwa wanakataa kwamba wao wameshiba. Unanielewa? Wao wameshiba. Mtu huyo inajulisha kwamba yeye asili yake ina nguvu, ina nguvu ya kukabiliana na yale mengine ambayo yanapita mbele, yanayopita nyuma. Sawa ndugu yangu. Kwa hiyo kama unapata ndoto za kupokea vyakula, wewe ukawa unabugia tu, unakula tu, iwe ni wali twende, iwe ni nyama twende, chochote kile unacholetewa usingizini unapewa wewe unakula, tufahamu fika kwamba unatumbukiza kitu kibaya ambacho kitakutengenezea maradhi. Sawa, unaingiza uchawi ndani ya mwili wako, na hiyo ni kipimo tosha kwamba nguvu zako za kimizimu ni dhaifu. Na hapa ninapoongelea swala la kula, huwa linalenga mizimu, mizimu inayotokana na asili ya mtu. Kwa hiyo ikiwa wewe unapata ndoto za mara kwa mara za chakula na unakuwa unapokea chakula hicho unakula, manake unapaswa kujitathmini, unapaswa kuweza kujichunguza, unapaswa kuweza kupata tiba mapema, kwa sababu siku zitakazokuja mbele basi utakuja kujikuta unaingia kwenye maradhi ambayo ni ya ajabu, sawa, ambayo ukuwa nayo wala hakuna historia hiyo katika ukoo ama familia, kutokana tu na zile ndoto unazozipata mara kwa mara zinazohusiana na chakula unachokula mara kwa mara usingizini. Sawa. Kwa hivyo yoyote yule anayepewa chakula usingizini na akawa anakipinga, anakikataa chakula hicho, inamjulisha kwamba yeye yuko vizuri, asili yake iko vizuri na mizimu yake ina nguvu. Umenielewa vizuri? Mizimu yake ina nguvu. Lakini huyu pia naye kuna mambo huwa anahitajia kuweza kuwekewa sawa kidogo, ili mradi hawa watu wana mbinu nyingi wasije wakamtengenezea mbinu ya aina nyingine yoyote. Na nieleweke hapa kuna swala la kula, manake iwe ni kinywaji, iwe ni kitu chochote ambacho unakiingiza tumboni wakati ukiwa umelala. Ukiwa umelala, hicho kitu akijalishi kwamba ni kitu kizuri ama ni kitu kibaya, maanake ili mradi unaingiza tumboni ukiwa umelala. Na wengine mpaka wanapoamka asubuhi wanajiona kwamba ni wameshiba. Na ndio maana changamoto inayowakabili watu wengi hivi sasa, unakuta mtu anashinda toka asubuhi mpaka jioni bila kula, anakuambia anafanya diet. Jichunguze, kama unakula vitu wakati wa usiku, manake unatengeneza uchawi ambao unakaa ndani ya tumbo, ambao muda wote unakutengenezea matatizo ambayo yatakuonesha kwamba wewe kila chakula kiasi kidogo tu unaonekana kama umeshiba sana. Huo ni uchawi. Shughulika mara moja, usije ukapata maradhi makubwa ambayo yatakufikisha kwenye hatua mbaya. Sawa, msipuuze ndoto za kuota chakula wakati wa usiku na mkawa mnakula chakula hicho, baadaye kitaleta madhara makubwa katika afya kwa mtu husika, awe ni mwanamke ama mwanaume. Nimeshasema utofauti wa udhaifu wa kimizimu ya asili kwa mtu ni pale unapopata ndoto za kula chakula mara kwa mara wakati wa usiku na unakula chakula hicho.
Ikiwa wewe unakataa kula chakula hicho, unapingana na watu wanaokupatia chakula hicho, manake asili yako ina nguvu. Unatakiwa kuna vitu vichache kuweza kuongezewa ili uweze kukaa sawa zaidi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.